Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Mtume alayhi salam anasema, inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaykum haramun, ni haramu juu yenu. Alaikum haramun, ni haramu juu yenu. Kahurmati yaumikum hadha, kama uharamu wa kuvunja utukufu wa siku yenu hii, siku ya sikukuu ya kuchinja, siku ya kuchinja. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka. Kwa hiyo kutokana na utukufu na heshima ya Muislamu, haifai kumnasibishia Muislamu na jambo kwa sababu tu ya kudhania dhania kwako, haifai. Hata lau ingethibiti, ndugu zangu masalafi, kuwa Mubaraka amefanya hivyo, haikutakikana kuwaingiza wengine, haikutakikana kabisa kuwaingiza watu wengine kwa sababu tu ya dhana ambazo mtu zinamjia katika fikra zake. Sawa? Yani kama ingethibiti kwa Mubaraka amefanya hivyo, haikutakikana kuwaingiza watu wengine katika hilo. Na vile vile haikutakikana kuwadhania wengine. Hao mashekhe anamaanisha kuwadhania, baada ya kuwa wao tayari wametoa waraka, wameandika waraka wao, wamekanusha jambo hilo kwamba wao hawajashiriki. Haikutakikana kabisa, bali jambo ambalo lilikuwa linatakikana ni kumnasihi ndugu yetu Mubaraka, sawa, kumnasihi na kumkumbusha, bwana, 1 2 3, ulichokifanya sio sahihi, ulichokifanya ni hiki. Ni kumnasihi Mubaraka. Na hii ndio njia ya salafu salih, hii ndio njia ya wema waliotangulia, hii ndio njia ya wema waliotangulia. Mnasihi ndugu yako, mpigie simu mwenyewe Mubaraka, muulize, mwambie assalamu alaikum, hali yako ndugu yangu, hebu nataka nithibitishe jambo hili, kuna 1 2 3, ujumbe umenifikia hivi, je ni sahihi? Umekaa sawa? Mubaraka akikuthibitishia kwamba ndiyo, mpe nasaha, bwana, 1 2 3, mnasihi, mkumbushe. Na huu ndio uungwana. Naam ndugu zangu, nukta ya 5 ni kauli ya Shafi aliposema, kwa hiyo kubwa zaidi wamemuunga mkono kwa sababu ya pesa na kujuana naye na maslahi binafsi. Mmeelewa hiyo kauli? Yaani Shafi manake anawatuhuma Sheikh wa Umar bin Khattab kwamba wamemuunga mkono huyo mgombea mwingine, ukimwacha huyu bwana Masudi, huyo mwenzake Masudi, kwamba kwa hiyo kubwa zaidi wamemuunga mkono kwa sababu ya pesa na kujuana naye na maslahi binafsi. Shafi, ndugu yangu Shafi, ihurumie nafsi yako, ihurumie nafsi yako. Umeshindwa kuthibitisha kuwa mashekhe wamewapeleka wanafunzi kupiga kura, umeshindwa kabisa, hauna ushahidi hata mmoja. Sasa umeenda kujitafutia matatizo mengine tu. Ungeanza kwanza kuthibitisha asiri, kisha ukaeta juu yake mambo mengine, yani ukaeta yale mengine baada ya kuthibitisha ile asiri. Athbit al-arsha thumma nqush, thibitisha kwanza kiti kipo, kisha ndio utie nakshi sasa. Sawa? Wewe unaanza kuongeza chumvi hali ya kuwa madai ya mwanzo umeshindwa kuyathibitisha. Sasa je, ukiombwa ushahidi kwa mashekhe walipewa pesa, utaleta huo ushahidi? Au ushahidi wenyewe ndio wa mgombea? Yaani ndio wakutake ushahidi. Si umesema mashekhe wamefanya hilo kwa ajili ya maslahi yao tu ya pesa, sasa wanakutaka ushahidi kwamba mashekhe walipewa pesa, utaleta huo ushahidi? Au ushahidi wako wategemea huo ushahidi wa mgombea? Yaani katika kadhia moja, we kijana umeongea uongo zaidi ya mara tatu, na wala huogopi wala hurudi nyuma. Sasa mimi nakupa challenge ya miaka 100, uniletee uthibitisho wa wazi, au ulete uthibitisho kiujumla wa wazi kuwa mashekhe wamewapeleka wanafunzi wao kwenda kupiga kura, na yote uliyoyadai tuwataka uthibitisho. Nakupa challenge hiyo miaka 100 ulete uthibitisho.
Na huo uthibitisho wako utoke kwa wakweli waadilifu. Ikiwa kweli wewe wataka haki na upo kwa ajili ya dini, tunataka uthibitisho, na hii inakuachia miaka 100 ulete uthibitisho, miaka 100. Nukta ya sita. Nukta ya sita, na hii nukta ya sita pia hebu tuwe makini tuweze kumfahamu huyu kijana, tuweze kumfahamu Shafi ili mumuone Shafi ni nani, na hapa ndio mtamfahamu Shafi ni nani. Nukta ya sita ni Shafi alipomwambia mgombea kwamba yaani ungepiga picha ingependeza zaidi. Mmesikia maneno? Shafi mgombea, yaani ungepiga picha ingependeza zaidi. He, imekuwaje tena Shafi? Imekuwaje wewe kijana? He? Hali yako wewe una hutuba mfululizo unazungumza uharamu wa picha. Miezi miwili unafululiza tu uharamu wa picha, uharamu wa picha. Au chuki ndio zimekutia upofu? Sababu chuki zako zimekuwa nyingi kwenye kifua chako zikakutia upofu. Wewe Shafi utakiwa umkataze yule mgombea, itakiwa umkataze na umlinganie, umpe nasaha alipokuambia kwamba alighafirika, amesahau kuwapiga picha, itakiwa umpe nasaha. Wewe Shafi itakiwa umpe nasaha mgombea, umnasihi, umfikishie, yani umpe nasaha pale pale mgombea alipokuambia kwamba amesahau, yeye amesahau kuwapiga picha wanafunzi, ungempa nasaha na utakiwa ufurahi kwa kutowapiga wanafunzi picha. Yaani itakiwa Shafi ufurahi, useme alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu mgombea hajawapiga picha wanafunzi. Picha si haramu, itakiwa ufurahi, lakini badala yake ukahuzunika. Badala ya furahi mgombea hajawapiga picha wanafunzi, wewe ukaanza kuhuzunika. Yaani ungepiga picha ingependeza zaidi. Sasa wanaume wako uko wapi? Uharamu wa picha umezungumza miezi miwili mfululizo. Huu ndo wanaume huu? Huu ndo wanaume? Mbona unayasema mambo ambayo Allahu almusta'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yuja'u birrajuli yawm alqiyamah fayulqa fi an-nari fatanzaliqu aqtabuhu fayaduru biha fi an-nari kama yaduru alhimaru birahahu fayutifu bihi ahlu an-nari fayaqulun ya fulan ma asabak alam takun ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkari fayaqulu bala qad kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yuja'u birrajuli yawm alqiyamati, ataletwa mtu siku ya kiyama, fayulqa fi nnari, kisha atatupwa motoni, waliyadhu billah, fatandhaliqu aqtabuhu, kisha atatoka matumbo yake, fayaduru biha fi nnari, kisha atakuwa anazunguka nayo motoni, kama yaduru alhimaru birahahu, kama punda anavyolizunguka jiwe la kusagia ngano. Fayutifu bihi ahlu nnari, kisha atazungukwa na watu wa motoni. Fayaqulun, watasema watu wa motoni wakimwambia, ya fulan, ewe fulan, ma asabak, umepatwa na nini wewe? Alam takun taamuruna bil ma'rufi, hivi wewe ulikuwa tuamrisha mema sisi eh? Alam takun taamuruna bil ma'rufi, wanamuuliza haya maswali. Subhanallah, alam takun taamuruna bil ma'rufi wa tanhana anil munkari, si ulikuwa tuamrisha mema wewe, ulikuwa tukataza maovu wewe. Fayaqulu bala, yule mtu atasema ndiyo, qad kuntu amurukum bil ma'rufi, nilikuwa nikiwaamrisha mema, wala atihi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa siyafanyi yale mema. Wa anhaakum anil munkari, na nilikuwa na ukatazeni munkari, nilikuwa na ukatazeni mabaya maovu, wa atihi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nayafanya na yaendea yale mambo. Subhanallah. Allah ya Allah, tukinge na hii balaa. Tazama haya matamanio ya nafsi ya Shafi, angalia haya matamanio ya nafsi yalipokufikisha. Subhanallah. Na hii sio mara ya kwanza, kwa sababu huko nyuma ulishawahi kudai, ulishawahi kusema kwamba Fulani anamwangusha fulani ni udhaifu, yani ni udhaifu wa itikadi na ni maneno ya kihizbi. Haya maneno umeyadai, umeyasema kwamba fulani anamwangusha fulani ni udhaifu wa itikadi na ni maneno ya kihizbi, lakini wewe mwenyewe tunakusikia ukitumia hilo neno la kuangusha, hilo neno la kuangusha wewe mwenyewe walitumia, na mpaka leo hii hatujakusikia ukitaraja au ukitubu katika hiyo kauli yako, hatujakusikia kabisa. Kama kweli wewe ni mkweli, unatafuta haki, taraja hilo jambo, kwa sababu huko nyuma ulikanusha. Yaani kusema fulani anataka kumwangusha fulani, haya ni maneno ya kihizbi na ni udhaifu wa kiitikadi. Fulani anataka kumwangusha fulani, kusema hivi, haya ni maneno ya kihizbi na ni udhaifu wa kiitikadi, namna Shafi anavyodai. Lakini yeye mwenyewe Shafi tunamsikia akitumia hili neno zaidi ya mara moja, analitumia. Na Sheikh Msuni katika nukta hii, Allah muhifadhi, alimwandikia risala ya kwamba inafaa kuegemeza neno kuangusha kwa kiumbe, na inavyoonesha huyu Shafi ile risala ameisoma, ameielewa, na ndio maana yeye mwenyewe anatumia lile neno kuangusha, analitumia kila siku, tunamsikia alitumia. Na ile risala hakuweza kuijibu na hatoijibu ila qiyami saa. Kwa nini? Kwa sababu ile risala Sheikh Msuni Allah muhifadhi alinukuu maneno ya wanazuoni, dalili za kutosha inayoonyesha kwamba inajuzu, inafaa kuegemeza neno kuangusha kwa kiumbe. Shafi akaja akasema kusema hivyo hiyo ni udhaifu wa kiitikadi, pia hayo ni maneno ya kihizbi. Sasa tunakuambia Shafi, kwanza mtaki istighfari Allah, taka toba kwa Allah, kisha umuombe msamaha Sheikh Msuni, umuombe msamaha kwa sababu wewe ulimwambia mwalimu Msuni kwamba au Sheikh Msuni kwamba yeye hajui usalafi, hajui manhaji, hali ya kuwa yeye ndo amekufundisha wewe. Na katika hii atakao umshukuru sana, kwa sababu yeye amekufundisha kwamba inafaa kutumia neno kuangusha kwa kiumbe au kuegemeza neno kwa kiumbe. Mshukuru katika hilo, sababu ulikuwa hulijui, ndiye ndo amekufundisha, na dalili ya hayo ni maneno yako. Mwanzo ulikataza, sasa hivi unatumia. Sasa tunataka utaraja, sisi tuko pale, inna muntadhirun, sisi tunakusubiri utaraja wewe katika hili, tunakusubiri utaraja. Kwa hiyo kama kweli wataka haki, tunakusubiri taraju yako tuione, lakini sisi tunakujua wewe, tunakujua unapokuwa katika jambo lako, katika msimamo wako, hata kama ni batili unaushikilia pale pale. Wewe ni mzito, mgumu kurudi nyuma, mgumu wewe kurudi katika haki. Tunakujua, tunakufahamu. Ndugu zangu, hapo tunamwambia haki, lakini kesho na kesho kutwa utamwona yule anazidi kuchoma mbuga tu, anazidi kwenda mbele tu, kusonga mbele tu. Wallahi, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sote katika haki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na atudumishe katika haki na atufishe katika haki, liannahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Na hii majlisi ya 8, insha Allah tutakuja katika majlisi ya 9 biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.